Salaam.
Baada ya miaka 3 ya kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari mkoani Iringa Daudi Mwangosi, waandishi wa habari wameaswa kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya taaluma hiyo bila kuegemea upande wowote ili wajiweke mazingira mazuri ya kufanyia kazi hasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Pia waandishi hao wametakiwa kuthamini kwanza maisha yao hususan wawapo katika maeneo ya kazi pamoja na kuchukua tahadhari kwenye maeneo yenye vurugu. Taarifa zaidi na Agata Kisimba.
Hayo ameyasema leo jijini Dar es Salaam Rais wa Muungano wa Vilabu vya Waandishi wa Habari nchini UTPC Kenneth Simbaya katika warsha iliyolenga kuangalia namna ya kuwalinda waandishi wa habari ikiwa ni siku ya kukumbuka kifo cha Daudi Mwangosi aliyepoteza maisha wakati akitekeleza majukumu yake.
Nawaomba waandishi tufanye kazi tukijua kwamba kazi yetu ni kazi iliyotukuka. Unapofanya kazi iliyotukuka ni muhimu sana tukazingatia maadili yetu yanasema nini. Tunaweza tukawa na vyama, tunaweza tukawa na watu tunaowashabikia, lakini inapokuja kwenye kufanya kazi yetu hayo tuyaweke pembeni, kwa sababu tukiyaingiza yatawale namna tunavyofanya kazi yetu, tutakuwa tunakwenda kinyume na maadili.
Abubakari Karsa ni mkurugenzi mtendaji wa UTPC, anawaasa waandishi wa habari kuwapelekea wananchi sera za wagombea na wasifu wao badala ya kuwachagulia mtu wa kuwaongoza.
Ujumbe wangu kwenu, msiwachagulie Watanzania viongozi, kwa sababu naona magazeti, televisheni na redio, waandishi wanachagua viongozi, wanasema chagueni huyu mzuri, msichague huyu mbaya. Sasa si kazi yetu sisi waandishi. Kazi yetu sisi ni kuwaonyesha Watanzania uzuri na ubaya wa sera za vyama vilivyopo, kutuelezea vizuri Watanzania ama kuwaelezea vizuri Watanzania hawa wagombea wana sifa zipi, wanasemaje, historia zao zikoje, huko nyuma walifanya nini au huko nyuma hawakufanya nini. Tusijiingize katika kazi ya kuchagua.
Mjane wa Mwangosi Itika Mwangosi aliwashukuru wanahabari na wafadhili kwa kuendelea kumpa msaada sambamba na kudhulumiwa punde wanapofiwa na wenza wao.
Ambacho mimi sikipendi pale wengine tunapokuwa tunaondokewa na waume zetu, kwa sababu hili limenikuta mimi. Alipokuwepo mume wangu pale nyumbani hakuja mtu yoyote kwamba labda hapa eneo hili mmezidi, sio la kwenu. Lakini baada ya kufa Mwangosi, nashangaa watu wanainuka wanasema hili eneo ni la kwao. Lakini mimi nikamwambia chukueni kama ni lenu, sitaki kubishana nao. Mimi ninachoomba tu Mungu tanipe maisha marefu, nilee wanangu wakiwa wakubwa, nami nikiondoka duniani nitamshukuru Mungu. Ila sipendi sana tabia ya kuwanyang'anya wajane.
Baadhi ya waandishi wa habari waliohudhuria warsha hiyo wanasema,
Nadhani ni jukumu la waandishi sasa kuangalia ile kazi yao wanaifanyaje, na kama tulivyoelezwa awali kwamba uhai kwa mwandishi ni kitu ambacho ni cha msingi kuliko hata ile kazi anayoifanya. Kwa hiyo ni jinsi unavyoenda kwenye let's say kwenye kampeni au kwenye nini, kulingana na mafunzo ambayo tunayapata kwenye newsroom zetu kutoka kwa watu mbalimbali, natakiwa tuzingatie yale ili usiingie katika mazingira ambayo ni hatari.
Uchaguzi tunatakiwa tunapoenda kuripoti au tunapoenda kuchukua habari tusisimame upande mmoja, kuwa kama wachochezi, kama tunasimama labda tuwashinikize wananchi chama fulani kizuri zaidi au mgombea huyu. Sisi tufike pale tuandike habari, tusisimame upande wowote, tukiripoti turipoti kwa usawa, tusinunuliwe, yani tuive, tujichunge.
Daudi Mwangosi aliuawa Septemba 2 mwaka 2012 akiwa kazini na hukumbukwa kila mwaka na kauli mbiu ya mwaka huu, habari ni muhimu katika ujenzi wa taifa. Ukimuua mwandishi wa habari unaua demokrasia, haki na maendeleo ya nchi yako. Agata Kisimba, Star TV, Dar es Salaam.